Nimefundisha mambo mengi sana ya personal development au maeneo ya kujikomboa kwenye nafasi moja ulionayo kwenda nafasi nyingine, maeneo ya maendeleo binafsi na maendeleo ya kuweka mabadiliko katika maisha yako kwenye baadhi ya vitu ambavyo unavifanya, yaani kuhakikisha kuna mabadiliko kwenye maisha yako. Leo ninaomba nikufundishe topic ya eneo hilo hilo la personal development, maeneo manne ya kuinua viwango vya maisha yako. Maeneo manne ya kuinua viwango vya maisha yako. Viwango navyozungumza hapa sio viwango vile vya kupima, ila nazungumza standards. 4 areas to set standards in your life. Wako watu wengi tunapata shida katika maisha na kupiga mark time kwa sababu hatuna standards. Kwenye maeneo yako au maisha yako huna standards, na imefanya tumedharaulika, wengine tunachukuliwa poa, watu hawatujali, hawatuheshimu kwa sababu wakitazama maisha yetu hawaoni standards, yani hawaoni values, hawaoni vitu ambavyo wanaweza wakasema salute, you're good, wewe ni mzuri kwenye kitu fulani. Na hii sio kwa sababu yao, ni kwa sababu wewe umeshindwa kuweka standards kwenye hayo maeneo, umeshindwa kuweka values kwenye hayo maeneo, umeshindwa kuweka viwango kwenye maeneo. Naomba nikwambie, ili watu wakuheshimu lazima waone viwango kwenye baadhi ya maeneo. Ili watu wakurespect lazima waone standards kwenye baadhi ya maeneo. Usipoweka hizo standards, tutakudharau, tutakuona ufai, tutakuona wa kawaida, tutakuchukulia poa, hata kama umri wako ni mkubwa, una shule, lakini huna standards. Sasa nataka nikupe haya maeneo manne ambayo ukijitahidi kuweka standards, watu watakuheshimu na wataheshimu maisha yako. Eneo la kwanza, jitahidi kuweka standards au viwango kwenye maeneo au kwenye eneo la kiroho. Jitahidi kuweka standard, na hili nimeliweka la kwanza kwa sababu ya umuhimu wake. Waingereza wanasema put the first things first. Put the first things first. Weka vitu vya kwanza viwe vya kwanza, au bakiza vitu vya kwanza viwe vya kwanza. Bakiza vinavyoongoza viongoze. Hakikisha eneo lako la mahusiano yako na Mungu wako kwa imani yako kuna viwango. Viwango utawekaje kwenye hili eneo? Kama wewe ni mtu wa imani, hakikisha mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri. Kama ni issue za devotions, kama issue za kuzungumza na Mungu wako kwa maombi, swala, dua, kama ni issue ya kusoma msahafu au Biblia yako, kama ni issue ya kukutana na watu wa imani yako kwa pamoja kwenye congregation, ile kanisani, msikitini, Ijumaa, Jumapili, Jumamosi, hakikisha unafanya hiyo kitu. Hakikisha mahusiano yako pia na Mungu hayategemei tu watu tunapokutana. Hakikisha pia una nyakati mwenyewe. Utaona the growth, ule ukuaji wako wa kumfahamu Mungu. Watu watakuheshimu kwenye hiyo eneo. Watasema huyu jamaa wamemsingizia tu bana, huyu jamaa yuko deep sana kwenye imani. Kwa umeshaweka standard hapo. Kuna vitu vingine watakutetea kwa sababu wanajua kabisa imani yako iko super. Kwa kuna standard umeweka katika eneo la kwanza, eneo la kiroho. Eneo la pili la kutengeneza standard ni eneo la afya yako. Unaonekanaje, ukoje? Naomba nikwambie ukweli. Ukiwa kila siku unaumwa hovyo, kila siku unajitetea unaumwa, kila siku we dhaifu, watu watashindwa kukuheshimu na kuheshimu afya yako kwa sababu hujaweka viwango vya afya yako. Unaweza kuniuliza swali, nifanyeje? Kuwa makini na unachokula, pata usingizi mzuri, fanya mazoezi, jijali, jipende. Utashangaa afya yako inakuwa vizuri. Huko ndiko tunaweka standards za kwenye eneo la kiafya. Eneo la tatu, jitahidi kujenga standards, weka viwango vya juu katika mahusiano yako. Sio kila mtu anastahili kuwa rafiki yako. Sio kila mtu anahitaji kuwa mpenzi wako. Sio wote wanahitaji kupendwa na wewe au wewe kuwapenda. Una wa kwako na yeye ana wa kwake. Marafiki wako wanaokuzunguka wakoje? Waingereza wanasema the birds of the same feather flocks together, ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Sigmund Freud aliwahi kusema you show me your friend, I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako na nitakwambia wewe ni nani. Marafiki zako wana determine ulivyo. Sasa yamkini wewe ni kijana mzuri, lakini utashangaa kwa nini tunakudharau? Kwa sababu viwango vya marafiki zako ni vidogo. Kwa hiyo na wewe tunakudetermine chini. Badilisha aina ya watu unaohusiana nao. Mtu mmoja akasema OQP, only quality people.
Ukisha kuwa na kiwango kizuri cha watu unaokuzunguka, watu watadetermine hata wewe ni mzuri, una mawazo mazuri, unaongea vizuri. Kuna watu wengine wamekubaliwa sehemu nyingine, sio kwa sababu yao, ila kwa sababu ya watu wanaosimama nao, kwa sababu ya watu wanaowajua. Kuna watu wengine wameenda sehemu wakapata breakthrough kwa sababu ya recommendation. Kama amekurecommend fulani, basi wewe ni mtu fulani, kwa sababu ya quality na standards ya watu wanaokuzunguka. Na eneo la nne na eneo la mwisho, weka standards, weka viwango vikubwa kwenye eneo la kazi yako, kwenye eneo la biashara yako. Kama unafanya kazi, give it time my brother, ipe muda wako, ipe focus yako, ipe attention yako, ipe commitment yako. Kama una biashara, ipende, ifanyie branding, itangaze, simama mbele ya biashara yako, uiuze biashara yako, biashara yako ikuuze. Tengeneza standards kwenye biashara yako, tengeneza viwango kwenye biashara yako. Watu wakikuona waone biashara, watu wakiona biashara wakuone wewe. Wewe uwe brand ya biashara yako, biashara yako iwe brand kwako. Watu waone viwango kwenye biashara yako, watakuheshimu na wataheshimu biashara yako. Ukishindwa kuweka standards kwenye haya maeneo manne, you have failed. Business is over, imekwisha hiyo, umefeli. Lakini ukiweza kuweka standards kwenye maeneo haya, utabadilisha maisha yako. Hujaingia kwenye ndoa, unataka kuweka standards katika maeneo ya mahusiano yako, itakuwa ngumu kama hujasoma kitabu hichi Najiandaa kwa Ndoa. Boresha standards za mahusiano yako kwa kuhakikisha una meja kwenye baadhi ya vitu ambavyo vitaboresha mahusiano yako. Unatamani kuboresha standards za malezi yako kwa watoto wako, Najiandaa au malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali, itakusaidia kuweka level ya climax ya quality kwenye malezi yako. Naitwa Chris Mauki. Vitabu hivi unaweza kuvipata kwa Tutume Worldwide, namba ziko hapa mbele. Najiandaa kwa Ndoa 18,000, malezi shilingi 15,000 kokote uliko Tanzania ndani ya masaa 24. Naitwa Dr. Chris Mauki.